Hujambo, naamini uko vizuri kabisa. Ni wiki nyingine tena, wiki tulivu kabisa ya face to face, mahojiano maalum kabisa ambayo tunakuletea wewe hapo. Tunakukutanisha na wadau mbalimbali ambako tunakuwa tunashare kwa pamoja maisha, lakini pia na vitu vingine vingi kabisa. Na wiki hii ndani ya Face to Face nipo na Hans Rafael. Huyu ni mchambuzi wa soka ama wanapenda kumuita Fabrizio Romano kwa sababu amekuwa akiotea sana kwenye masuala yale ya usajili. Tunakwenda kupiga naye story nyingi kweli kweli kuhusiana na Hans Rafael na utakuja kumjua huyu ni mtu wa namna gani. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana, twende pamoja katika wiki hii ambako naamini kuna vitu vingi utakwenda kujifunza kupitia Hans. Bwana, karibu sana.
Nashukuru sana Teddy, mambo?
Safi, nimefurahi bwana kukutana na wewe siku hii ya leo.
Yeah.
Mara nyingi waga tunakutana tunapiga tu zile stori za kawaida, tuna Simba Yanga sio nani nani, lakini leo tumekutana hapa. Karibu sana Kishamba Media.
Yeah, nimefika kwa mara ya kwanza hapa na nimeenjoy. Kuna sehemu nzuri kubwa. So ni wakati mzuri wa Tanzania kuweza kujua Hans ni mtu wa namna gani.
Kabisa kabisa, wakati mzuri kabisa.
Yeah.
Kama jinsi ambavyo amesema, huu ndio wakati sasa wa kwenda kufahamu Hans Rafael ni nani. Nikuite Fabrizio?
Sijui hata hilo jina limetoka wapi.
Na ufahamu? Mimi nafahamu kuwa watu wanakuita hivyo. Nilikutana na watu kadhaa Dodoma, nikiwa Dodoma na hapa pia kuna baadhi ya watu wana nani Hans Rafael? Ah, Fabrizio yule. Usajili na taarifa za usajili namfuata yeye.
Yeah.
Ufahamu kama unaitwa hivyo?
Yeah, naona watu kwenye Instagram mara nyingi sana huwa wananiita hivyo kwa sababu Fabrizio Romano ni mtu ambaye amekuwa anatoa habari za uhakika za wachezaji, na mimi nilianza msimu juzi.
Kabisa.
Mimi ndo mtu wa kwanza Tanzania mwandishi wa habari kuripoti kwamba Stephane Aziz Ki amejiunga na Yanga.
Ndiyo.
Nakumbuka ilikuwa mwezi Februari. At that time maneno yalikuwa ni mengi sana, Azizi hawezi kuja Yanga na nini, lakini nakumbuka mechi ya ASEC Mimosas na Berkane, kombe la shirikisho, mechi ilipigwa Benini, ndo siku ambayo engineer kamsign Stephane Aziz Ki.
Ndiyo. Wewe ulijuaje?
Wiki moja baadaye mimi nilipata taarifa.
Ulifahamu vipi ama una vyanzo vyako vya ndani?
Yeah, nilipata habari. At that time nilikuwa na followers wachache sana. Nilikuwa na watu kama 4,000 hivi, 6,000. Kwa hiyo sikuwa na watu wengi Instagram, lakini wale niliokuwa nao walisema okay, tusubiri tuone itakuwaje. Toka Februari mpaka mwezi wa 7 Azizi anatambulishwa Yanga. Mimi nilikuwa nawaambia every day, naambia Azizi ni mali ya Yanga, Azizi ni mali ya Yanga. And then nikaja dirisha sasa kubwa lililopita. Baadhi ya sajili zote niliripoti vizuri. Kama Aubin kuja Simba, Fabrice Ngoma kuja Simba, Shemalon kuja Simba. Nikaja kwa Pacome Zouzoua. Pacome nilitaja mpaka siku ya utambulisho. Nakumbuka sema leo usiku Yanga wanamtambulisha Pacome Zouzoua, Kwasi Otola yao kuja Yanga.
Ndiyo.
Ya Max nilichelewa, kuna watu kwa sababu nilichelewa kuipata, lakini yenyewe niliripoti vizuri. Zipo sajili nyingi sana ambazo niliripoti na zote zikatokea kwa.
Na taarifa hizi unakuwa unazipata kutoka kwa watu wa klabu ama mameneja wanaowasimamia wachezaji?
Ni vyanzo tu, ni vyanzo. Unajua kama unataka kufanya kitu fulani lazima ufanye investigation kwamba okay, nataka habari fulani, inabidi nifanye uchunguzi huu na huu na huu kuhakikisha kwamba napata habari ambazo za uhakika. Kuna muda yes, source anaweza akakudanganya, lakini sio mara kwa mara. Yaani inaweza ikatokea mara moja labda kwenye sajili kama 10. Sajili moja maybe ukafanya mistake. Huwa Fabrizio mwenyewe amewahi kukosea sajili kama 2.
Mchezaji gani ambaye ulimuimba vizuri kabisa ukasema yeye anakwenda sehemu fulani ni mali kabisa, alipofika akakuangusha mpaka leo?
Nadhani Chikwende.
Chikwende, ulimwandika vizuri sana.
Ya, Chikwende nilimwandika kwa sababu nilianza kumtaja Chikwende kabla ya mechi ya kwanza ya Simba na FC Platinum.
Ndio.
Nilisema Simba anakwenda kukutana na Platinum, lakini Kapombe leo atalala na viatu kwa sababu hawezi kumatch speed ya Perfect Chikwende.
Nilipata maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Simba wananiattack. Lakini nakumbuka ile mechi kweli Kapombe alilala na viatu na Chikwende alifunga. Na baadaye nikaja kupata transfer kwamba Simba wanamchukua Chikwende. Kwa hiyo nikaanza kuiripoti Chikwende anakuja Simba, anakuja Simba na nini. Lakini kwa bahati mbaya ni mchezaji ambaye at that time ilikuwa ni Simba ya moto, yani Simba ambayo ina kina Miquissone, akina Bernard Morrison, unajua. Ilikuwa ni ngumu kwa Chikwende kuweza kupenetrate na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao niliwaimba sana lakini ameshindwa kuclick. Lakini pia Skudu Makudubela. Ya, nilitegemea angeweza kufanya vizuri akiwa na Yanga kutokana na skills zake alizokuwa nazo.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya naye ameshindwa kuclick kwenye kikosi cha Yanga.
Usajili gani ama dirisha gani unaweza kusema ndo limekutambulisha sasa hivi watu wanakuamini zaidi kwenye taarifa mbalimbali za usajili? Ama ndo ile dirisha ambalo lisajiliwa Pacome?
Ya, dirisha kubwa lililopita lile. Kwa sababu dirisha hili nisharipoti habari. Lakini bado unajua dirisha bado haliko open.
Bado.
Lakini I think dirisha hili nakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu kama ni vyanzo tayari nimekuwa navyo vingi zaidi tofauti hata na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita nilifanya vizuri zaidi, lakini this time nakwenda kufanya vizuri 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 zaidi.
Sawa, watu wanatamani kumfahamu Hans Rafael ni nani, wanamuona kwenye media wapi, lakini Hans Rafael wewe ni nani na ni mtu wa wapi pia?
Hans Rafael Mombeki ni mimi nimezaliwa wilaya ya Kyerwa, inapatikana Kagera, Bukoba. Watu wengi watu wanajua Bukoba.
Kagera, Bukoba, ya.
Familia yetu tumezaliwa wawili.
Ndio.
Mimi na mdogo wangu. Nimempita umri kidogo lakini tuko wawili. Kwa mimi wa kiume, mdogo wangu wa kike. Yeah, I think watu wanaweza kuwa wameelewa yani chimbuko langu.
Mko wawili tu na wewe ndio first born.
Yeah, tuko wawili. Yeah, first born, yeah.
Elimu yako umeanzia kusomea huko Kagera ama?
Yeah, nimeanzia Kagera nyumbani. Nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba shule moja inaitwa Ilega Primary School. Baada ya kuhitimu nikafaulu kwenda Olevo. Nimesoma form 1 mpaka form 4. Nilivyohitimu nilikuwa nahisi kuna kitu ambacho inabidi nikifanye zaidi. Lakini watu ambao walikuwa wamenizunguka hawakuwahi kuamini kwenye talent yangu. Yeah, so nilikuwa nawaambia one day nataka kuja kuwa mchambuzi wa soka mkubwa sana.
Ilikuwa ni ndoto yako.
Yeah, nakumbuka siku moja teacher kaingia, alikuwa anaitwa Teacher Juve Oleva. That time nilikuwa form 3.
Ndio.
Aliingia darasani akauliza swali kwamba, sikumbuki swali kwa linazungumzia nini. Darasa zima hakuna aliyejibu. Wote kimya. Akaninyanyua akasema, Hansi, nyanyuka. Akaniuliza, Ferguson ni raia wa wapi? Nikamwambia Scotland. Akaniuliza ana umri gani? Nikamjibu. Akaniambia nitajie majina matano ya mchezaji wa Manchester anaitwa nani? Nikamtajia Luis nani Almeida da Cunha nani. Sasa watu darasani wakawa wanashangilia, unajua. Akaniita akaniambia, hivi wewe Hansi, wewe unahisi hawa majina ya wachezaji atakufikisha wapi? Yaani unapoteza muda wako, yaani wewe soma, achana na wewe huwezi kuja kuwa mchambuzi. Akaniambia hivyo.
Ulishakatishwa tamaa hapo.
Sana. Ni story kubwa, lakini hata nyumbani pia watu walikuwa hawaamini kama mimi naweza kuja kuwa mchambuzi, maybe kufanya kazi redioni na nini. Lakini mimi niliamini kwa sababu kwenye ukoo wetu kuna kwa upande wa baba alikuwepo pia mtangazaji wa redio za kule kule mkoani. Lakini pia kwa upande wa mama pia alikuwepo mtangazaji, pia anafanya kazi redio ya huko huko mkoani. So nilikuwa nawatazama zaidi kwamba kama hao wameweza, how comes mimi nishindwe? Kwa hiyo nikawa najiamini zaidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilinifanya mimi kupenda uchambuzi, nadhani tutazungumzia au
Kabisa. Baada ya kutoka O level, safari yako ukaenda A level ama ilikuwaje baada ya hapo?
nilikuwa nimefaulu lakini nili prefer kwenda chuo.
Ukaenda ni kusoma diploma.
Nimesoma, nimeanza certificate mpaka diploma.
Ya nini?
Journalism?
Journalism.
Mimi nimesoma journalism.
Na walikusupport lakini japokuwa kwamba walikuwa hawaamini kwa kile ambacho unakihitaji.
Nakumbuka nimeenda na mama chuo, alikuwa anataka mimi nisomee mambo ya utalii au niende jeshini. Lakini nikamwambia mama, mimi jeshi siendi na mambo ya utalii mimi siendi.
Mimi nataka kuwa analyst. Nilikuwa namwambia hivyo kwamba mimi nataka kuwa mchambuzi wa soka na nitakuja kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa unajua mama akawa anapinga na nini na nini, lakini mwisho wa siku tulipofika chuo wakamshauri watu, wakamwambia okay, mwache mtoto afanye au asomee kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe.
Anakipenda. Ndio.
So mama akakubali na nini, nikaanza kupiga boko. At that time nilikuwa ni kijana mwema sana.
Story yako ya
So nilikuwa nimeokoka, nampenda sana Mungu sana, muda mwingi sana niko kanisani. Imagine mimi chuo hata mahusiano sikuwahi kuwa nayo.
Chuo.
Chuo sikuwahi kuwa hata na mahusiano.
Ulikuwa mlokole kabisa.
Yeah, wadada walikuwa wananifuata na nini, lakini wana no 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 no, mtaniharibia, mtaniharibia. So nikawa na yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye niliamua kwenda kuconcentrate na kusoma chuo. Yeah, ni kweli.
Na ulifanikiwa.
Yeah, nilifanikiwa darasani kwa sababu ni talent. Yaani mimi na talent. Mimi na talent kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa namtazama kwenye career yangu ya uchambuzi.
Ni nani huyo role model wako?
Na huyu ndo role model wangu. Watu hawajawahi kuipata hii kwamba mtu gani ambaye aliniinspire mimi kupenda kazi ya uchambuzi, kuwa mchambuzi wa football na michezo kwa ujumla.
Ndio.
Kuna mabrother wengi sana hapa nchini wanafanya hii kazi kwa muda mrefu, akina Shaffih Dauda, akina Edo Kumwembe, wapo akina George Ambangile, wapo wengi sana ambao wanafanya. Watu walikuwa wanahisi maybe kuna mmoja ambaye nilikuwa namtazama kati ya hao mabrother ambao wametangulia. Lakini kimsingi mimi role model wangu, mtu ambaye namtazama au nimekuwa nikimtazama toka kipindi hicho, anaitwa Nesta.
Nesta ni nani?
Huyu Nesta ni mchambuzi hatari kutoka Uganda. Radio moja inaitwa Vision ya Uganda.
Vision, yeah, nishawahi kufuatilia. Ndio.
Yeah. Sasa huyu ni mtu ambaye mimi kipindi niko shule, muda wa kutoka shule tu ile jioni saa 9 saa 10, mimi nishakimbia mbio kwenda nyumbani kusikiliza redio. Alikuwa na kipindi kinaanza saa 11. Kwa hiyo utakuta nimeshika zangu redio, nilinunua redio at that time ya 15,000 nakumbuka.
Kwa upande wa kule ilikuwa redio za Uganda zilikuwa zinashika.
Sana sana sana. So, unajua Kagera tena na Uganda sana sana sana.
Kagera redio za Uganda zinashika sana.
So muda mwingi sana nilikuwa namsikiliza.
Wanaongea Kiswahili, Kiingereza?
Wanaongea Kiganda.
Kiganda.
Walikuwa wanaongea Kiganda.
Unasikia Kiganda?
Mwanzoni nilikuwa sielewi, lakini kutokana na mapenzi yangu kwao nilijikuta nasikiliza mara kwa mara mpaka nikakielewa Kiganda.
Ukaanza kuelewa.
Nikaelewa hapa anazungumza nini, kwa sababu wale walikuwa wanatangaza mpira pia wanafanya analysis. So Nesta nilikuwa nampenda sana na nikawa namfuatilia every day jinsi ambavyo anafanya, anatangaza mpira, namsikia, yani anani-inspire, nasema okay, one day nataka kuja kuwa kama Nesta.
Ndio.
Siku moja mamdogo ambaye nilikuwa naishi naye nyumbani, nakumbuka familia nzima ilikuwa imekusanyika, ilikuwa ni sikukuu. Mamdogo akawa anawaambia sasa kwamba huyu kijana siku hizi amepunguza work rate yake kwenye kufanya kazi, masomo, muda mwingi sana ni yeye na redio, anapenda sana kuwasikiliza Waganda, hafanyi kazi, hafanyi chochote.
Ndio.
Sasa nakumbuka uncle mmoja hivi akatoa amri kwamba Hansi anyang'anywe redio. Bana, nakwambia Teddy, siku hiyo sikula hata chakula. Sikula hata chakula kwa sababu ni redio ambayo nilikuwa nahisi namsikiliza mtu ambaye nampenda mimi. Lakini always wazazi wengi sana wa Kitanzania huwa hawaamini kwenye talent ya watoto na nini, si unajua?
Ndio.
So wakanyang'anya ile redio, sikusikiliza michezo kabisa zaidi ya wiki. Baadaye nikapata taarifa, kuna mtu aliniambia, "Oya, redio yako imefungiwa chumbani sehemu fulani." Nikafanya nilivyofanya mimi, nikachana, inaitwaje? Ni singboard eh?
Singboard ndio.
Nikachana, nikaingia chumbani, nikachukua zangu redio.
Kwa hiyo ukaingia room nyingine ukachana.
Nikachana kwa juu, nikaingia, nikachukua zangu redio. Mtu anaweza kajiuliza how comes, lakini ni ndoto zilikuwa zinanisukuma kumsikiliza yule mtu kwa sababu niliamini katika yeye naweza kuja kuwa mtu nayemtaka mimi baadaye. So nikapata ile redio, nikawa nasikiliza. Mi ratiba yangu maybe nikiwa likizo asubuhi mpaka jioni nasikiliza vipindi vya michezo tu.
Nilikuwa nasikiza redio zaidi ya 7. Najua hichi kipindi kinaanza saa 1 mpaka saa 3, saa 3 redio hii na switch. Yaani mimi ni sports nasikiliza. I think kuna vitu vingi sana ambavyo nilipata kujifunza, nikaipenda vizuri hii kazi na mwisho wa siku nikaamua kusoma journalism.
Sasa ukiwa chuo ama baada ya chuo, safari yako ya media ilianzaje ukiwa chuoni ama baada ya kumaliza chuo sasa? Manake baada ya hapo tunafahamu unasoma journalism, lakini pia watu wanatamani sasa kukuona sasa, yes, Hansi anakwenda sehemu fulani anafanya kazi. Ilianzaje anzaje mpaka umeingia sasa kwenye media? Maanake kutoka chuoni kuingia kwenye media nako kuna ugumu.
Yaani kweli. Nakumbuka tuliruhusiwa chuo kwenda field. Tulivyoenda field tukaambiwa tuchague sehemu za kwenda kufanya field. Mimi nika prefer radio moja iko Bukoba pale mjini. Na yenyewe inaitwa Vision. Achana na Vision ya Uganda sasa. Bukoba pia mjini kuna radio inaitwa Vision.
Ndio.
Pale Vision alikuwepo mtoto wa baba mdogo ambaye nimekuambia kwenye ukoo kwamba naye alikuwa amesomea haya mambo ya media. So akaniambia njoo hapa tuwe tunachapa na nini. Nakumbuka nikawa nimeenda pale kufanya field. Tumefika pale day 1 akanipeleka hewani. Sasa ndo kwa mara ya kwanza sasa watu wanisikie ni na nini.
Kwa mara ya kwanza.
Nimepanda hewani, tulikuwa watatu.
Ilikuwaje?
Jamaa akafungulia mic akaniambia okay, jiandae usiwe na pressure na nini, tunakwenda kufanya kitu. Sasa mimi akili yangu tayari na vitu vya kuzungumza nimeviandaa, lakini akili yangu inaniambia huko nje kuna zaidi ya watu milioni 1 wanakusikiliza wewe, hivyo utaongea nini? Nikaa natetemeka. Sasa ulichokifanya ikabidi mimi mic yangu waigeuze upande wa pili ili nisiwaangalie nikapata ile pressure. Lakini bado yani nilishindwa kuenda. Alafu unajua tena on air kuna AC nini napuliza. Kwa hiyo nikaa natetemeka nikashindwa kufanya show. Bosi wa radio alikuwa anasikiliza radio. Akampigia simu yule mtoto wa baba mdogo. Alikuwa anaitwa Jovinus. Akamwambia Jovinus, umemleta nani on air? Mtoeni haraka sana. Understand? Vitu kichwani ninavyo, lakini siwezi kuvitoa kwa sababu nina pressure.
Mike Fever.
Kwa mara ya kwanza hiyo. Wakanitoa, jamaa akaniambia basi hatuna namna. Boss kazingua, afu yule boss alikuwa mkali sana. Akaniambia imeisha hiyo. Nijisikia vibaya, nililia sana, nilipiga magoti nikamwomba Mungu, how comes na nini, yani inakuwaje? After 1 week nikaongea na mtu sasa, alikuwa media nyingine. Unatoka wilaya moja Bukoba mjini, sasa naelekea sehemu moja inaitwa Karagwe. Watu wa kule watakuwa wanaelewa. Kuna radio moja inaitwa Karagwe FM. Ni community radio by the way. So nikaenda kule kuomba field, nikapata field. Ilikuwa ni miezi mitatu. Mwezi wa kwanza ni kuingia mtaani kutafuta habari. Walikuwa wamejiwekea kabisa. Mwezi wa pili ni production, kwenda sijui kujifunza masuala ya kuedit habari, kuandaa vipindi na nini.
Ndio. Na mambo mengine ndio.
Afu mwezi wa tatu ukiperform vizuri unaenda on air sasa. Teddy, mimi nimefika mwezi wa kwanza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu natafuta habari. Siku ya 4 wakaniambia nenda production. Hata mwezi haukuisha. Kwa sababu alikuwa anaona juhudi zangu, though ni mtu ambaye yani producer alikuwa akinisikiliza pale. So, udogo mbona kama ana kitu. Analysis ninazofanya ni game ikiwa inapigwa ya Europe, jinsi ambavyo nafanya analysis, yani unajua watu walikuwa na shauku ya kusikiliza. So watu wakataka mimi
Nenda kule tu kusikia kwenye madini kule ukateme madini.
yeah, sure. So nilivyoingia production, Teddy, mimi production nilikuwa naingia asubuhi, natoka saa 8 usiku. Saa 8 usiku ndo natoka.
Ulikuwa unafanya shughuli gani hiyo?
Yaani mimi ni utundu, yani umo production, mara nimechukua hichi najifunza kile, na hiyo yote ni kumshawishi mkuu ili aniruhusu niingie on air. Sasa mule production nikajikuta pia napenda sana music. Nilikuwa napenda music lakini sikuwahi kufikiria pia kuwa DJ. Sasa nikawa nachezea, nikajikuta pia napenda u DJ. Sasa jamaa alikuwa anafanya show ya mchana pale, akapata dharura.
Backup yake na yenyewe ilikuwa inaumwa. Hakuna mtu wa kuingia on air kufanya show ya entertainment. Nikaambiwa Hans, ingia for the first time.
Ukaenda kufanya entertainment.
Sasa uzuri tayari na skills za kupiga ngoma on air. Nikasema kutangaza potelea pote, tatangaza. Nikaingia for the first time on air.
Na hukuwa na make fever?
Hapana, hapo sasa nishazoea, nikajua hapa nikifanya mistake na hapo watanifukuza. Kwa hiyo nitakuwa napoteza kila kitu. Kwa hiyo nikaingia pale, nikachapa ngoma. Sasa watu wanajiuliza, huyu mtu anayechapa ngoma ni nani? Mbona kuna utofauti? Kwa sababu mimi napenda sana mziki wa mbele. Ngoma za Nigeria, Marekani. Nilikuwa nafuatilia na ujua afu napenda unajua. Kwa hiyo nikabadilisha ile playlist tofauti na hawa watu wengine ambao watu wakajiuliza, huyu ni nani huyu?
Ndio.
Mbona kuna mabadiliko? Kaniambia kesho ingia tena. Kesho ingia tena.
Ukaingia tena.
Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano akaniambia inabidi uanze kuingia hata kwenye vipindi vya sports. Kwa hiyo nikaingia. Kwa that time mimi natumia jina la DJ Hans. Kipindi hicho sasa natumia jina la DJ Hans. Nagonga ngoma, usiku naingia napiga sports. Maisha yanaendelea. Kwa watu wote ambao wametoka Kagera, yani ukiwaambia DJ, no, nilikuwa naitwa DJ Homeboy. DJ Homeboy.
Kwa nini Homeboy? Kwa sababu ni nyumbani.
Si hata nilitoa wapi.
Na hilo jina ulijipa wewe ama ulipewa?
Nilijipa mimi mwenyewe DJ Homeboy.
DJ Homeboy. Sawa bwana mtazamaji, tuko na DJ Homeboy. Kwa hiyo show yako ya kwanza redioni ilikuwa ni ya entertainment. Na kwenye michezo ilikuwaje sasa?
Michezo sasa nilivyoingia tayari sasa nina uwezo wa kuendo mic, sina tena pressure, nishazoea na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuflow, kufanya analysis. Lakini producer akaniambia, Hans, unafanya vizuri kwenye sports kuliko kwenye muziki. Akaniambia invest zaidi kwenye sports kuliko vipindi vya burudani. Kuna kitu kikubwa sana kwenye sports, kwa sababu nilikuwa nikianza kufanya analysis unasikia kabisa hapa kuna mtu. Kwa sababu nilikuwa na vitu vingi kichwani ambavyo nilishavichukua kutoka kwa Nesta, na nimepata sasa muda wa kutaka kuwaonesha watu kwamba niko na nini. So nikawa natoa vitu madini madini. Nikawa sasa mchambuzi wa kudumu.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kipindi hicho ukiwa
Nilikuwa Karagwe FM.
Karagwe FM. Baada hapo ulirudi chuo?
Sikurudi chuo sasa. Maisha yangu nikasema sasa hapa chuo sirudi. Chuo sirudi, nachotakiwa kufanya mimi ni kuendelea kufanya kwa sababu unajua ukipita mtaani watu wanakutaja na nini nini, Hans Hans, unafanya vizuri na nini na nini. So ile ikawa inanipa shauku ya kuendelea kufanya.
Ndio.
Nakumbuka siku moja kuna scenario moja ilitokea na rafiki yangu. Nilipata hela. Ilikuwa Jumapili. Ile Jumapili tumecheza mechi. Ilikuwa ni mechi ya radio, wafanyakazi wa radio na kampuni moja wapo sitotaka kuitaja ya bank.
Ndio.
Tukacheza mechi. So unajua ukicheza mpira unakuwa umechoka sasa. Wakati wa usiku unataka kwenda kulala. Nimemaliza mechi, kuna hela nilipata 870,000. Laki nane kama na 79 nakumbuka. Nikachukua 579,000 nikaiweka mfuko mmoja, afu nyingine nikaificha. Afu nilikuwa nakaa na jamaa mmoja ambaye naye alikuwa yuko field. Sasa yule jamaa alijua kama nimepata pesa. Na yule jamaa alikuwa kwangu, mimi ndo nilikuwa nimepanga room. Kwa hiyo nimemkaribisha mimi.
Ndio.
Usiku wakati mimi nimelala, si unajua umecheza mpira umechoka. Kwa hiyo yani nilikuwa sina tena nguvu za kujua nini kinaendelea. Lakini nilihisi kama kuna mtu amenyanyuka kitandani, ameinuka, ameenda kuchukua hela na nini, lakini sikuelewa yani kwa sababu nilikuwa nimechoka. Kumbe huyo jamaa usiku kaamka, kachukua hela yangu 579,000 kaiweka sehemu.
Alafu kaondoka ama kabaki pale?
Hamna, karudi kalala. Tuko wawili.
Ulimjuaje sasa kama yeye ndo kachukua ama ulijua?
Sasa no, mimi asubuhi nimeamka nawahi kikao asubuhi redioni. Kwa tukaenda redioni tumepiga kikao.
Tumemaliza, narudi nyumbani sasa, nataka nikague mzigo wangu, si unajua ndo ilikuwa hela yangu ya kwanza kubwa yani kuishika, unajua.
Ndio.
Basi narudi nyumbani, ile 579,000 siioni. Sema Mungu wangu, sasa inakuaje? Nikamwita yule jamaa nikamwambia, bro, umechukua hela yangu, nigee hela yangu. Akasema mimi sijachukua hela na nini.
Ndio.
Ikabidi tuende ofisini sasa kushtakiana kwa meneja. Kamwambia meneja, bwana, huyu jamaa akachukua hela yangu hataki kunirudishia. Unajua alichojibu meneja ni nini? Mimi sitaki migogoro hapa ofisini, nendeni mkimaliza mambo yenu mtafanyaje? Mtarudi. Nijisikia vibaya sana. Sasa nikajiuliza huyu jamaa nimpeleke polisi. Jamaa mmoja akanipigia akaniambia huyu jamaa mpeleke polisi. Aliposikia mambo ya polisi kakimbia, kapotea. Kapotea.
Na ofisini hukumuona?
Nakwambia kapotea, kavuka kabisa kaenda Mtukula karibu na Uganda kule.
Kwa sababu ya 500,000.
At that time hela nyingi, afu mimi nilikuwa nimepanga ile hela naenda kununua kiwanja sasa. Kanipiga. Kwa ndo ikawa safari yangu sasa ya kuacha pale Karagwe FM.
Pole.
Mimi nikaondoka kwa sababu nilikuwa na hasira na nini kabisa, nirudi mjini Bukoba pale. Ndio ilikuwepo media moja inaitwa Shinaz imefunguliwa.
Shinaz.
Kwa hiyo jamaa walivyoniona wakanihitaji, ndio tukaenda kuanzisha ile media ambapo nilifanya miaka miwili. Nikatoka Kagera, nikaja Dar es Salaam, East Africa.
Hapo East Africa nilikuona pale East Africa. Ulikuwa mdogo mdogo sana.
Yeah.
Na ni jana ni juzi niliona umeposti TBT yako. Nikasema kweli kuna TBT unapost unasema na kujitazama unasema hivi unasema yes.
Jana hiyo.
Hii ilikuwa ni TBT. Ilikuwaje ukaingia East Africa?
Nakumbuka 2017 ilikuwepo Copa Coca-Cola. Walikuja watu wa East Africa Radio. Alikuwepo David Lwanyagira ambaye kwa sasa hayupo tena hapo, yuko na kituo kingine. Alikuwepo George David Campista, Centralized.
Ndio.
Sasa mi unajua ndoto za kufanya kazi da zilikuwepo. Nilikuwa nawapigia simu akina Adam Chomvu, Mami Baby, nilikuwa nampigia sana simu. Nakumbuka mami aliniambia, Hansi, kama unataka kufanikiwa then toka mkoani njoo Dar. Akaniambia hata mimi nilivyotaka kufanikiwa sasa, unajua mami amepita East Africa, amefanya East Africa TV.
Ndio.
Akaniambia hata mimi nilivyotaka kufanikiwa sikupiga simu, nilifunga safari kuja Dar kufuatilia hapo East Africa. Kwa kama unataka kupata kazi Dar, then toka huko njoo huku utafanikiwa. Nikana jishauri na nini. Then siku moja nimekaa mchana saa 7 nilikuwa nasikiliza XXL ya Clouds. Nikamsikia RIP Ruge, moja kati ya watu ambao nawaheshimu mpaka kesho, kesho kutwa.
Ndio.
Akanasema wewe ni mtangazaji, wewe ni mtu wa media, unataka kufanikiwa, toka mkoani njoo Dar. Njoo Dar utafanikiwa. Na maisha ya media kwa Clouds, alikuwa anazungumza hivyo. Akasema na mimi natakiwa kwenda huko. Kwa nilivyosikia watu wa Copa Coca-Cola wamekuja Bukoba, nikanasikiza East Africa, nikasikia wako Bukoba kina Campista nini. Nikafunga safari kwenda Kaitaba pale. Nikaongea na Campista. Uzuri Campista hakunikunjia. Akaniambia, nitakusikiliza leo, nenda kafanya sports. Nikapiga sports, akanitumia message akaniambia, na kipaji kikubwa sana. Wewe maisha yako yanatakiwa kuwa ni Dar.
Mjini kule.
Wewe hutakiwi kukaa huku mkoani, una kipaji kikubwa sana. Akaniambia mimi natangulia. Nikifika tu Dar nitakwambia uje. Kwa mimi nikaanza kuandaa nauli na nini na nini, nikapata hela. Nikaongea na Campista, nakumbuka ilikuwa Jumapili, nikamwambia mimi kesho naanza safari. Kwa hiyo ilikuwa safari yangu ya kutoka Shinaz sasa kuja Dar es Salaam. Nikaaga Shinaz na nini, nikaondoka.
Maisha mjini yalikuwaje? Uliingia tu moja kwa moja East Africa ama? Ama ulifika tu bwana mikiki mikiki ikaanza, maana yake mjini hapa. Palikuwaje?
Bana, Dar si sehemu ya kuja kichwa kichwa.
Ulilizwa?
Picha linaanza. Nikakusanya hela nikapata 700,000.
Ndio, maisha.
Sema hii 700,000 inanitosha kwenda Dar. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa najiamini.
Ndio.
Huwa najiamini. Naamini katika Mungu zaidi. Kwa hiyo nikasema mimi naondoka, nenda Dar.
Naenda. Ndio.
Sasa safari yangu nikaipanga Jumatatu. Ila mamangu akawa ananiambiaje? No mwanangu, usiondoke Jumatatu, ondoka Jumanne. Kuna kiasi fulani cha pesa nataka nikupatie, nikuongezee. Nikamwambia no mama, mimi naondoka Jumatatu.
Hapo umeshaamua jambo lako. Nani wa kuzuia?
Kumbe Mungu alikuwa anazungumza na mimi. Yaani kuna mtu Jumatatu hiyo natakiwa kukutana naye. Yaani Mungu kaishapanga yani.
Ndio.
So kilichotokea ni nikaanza safari Jumatatu. Nimekaa siti moja, afu nyuma yangu alikuwepo vijana wawili. Mmoja ni askari yuko Lugalo pale.
Ndio.
Anaitwa Hashim. Sasa tumefika Muleba pale, nikachukua maji. Nilipochukua maji nilikuwa na 10,000. Nikawapatia wale vijana, hawakuwa na change. Sasa yule kaka wa nyuma akatoa buku akapatia wale vijana. Akamwambia utanirudishia huko mbeleni. Basi safari ikaendelea. Sasa mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye kwenye seat alikuwa anashuka njiani. Kwa alivyoshuka yule askari akahamia kwenye siti yangu mimi. Tukawa tunapiga story. Tukazungumza, akaniambia bana mimi nyumbani Bukoba, sema nimekuja likizo na nini kusalimia, make huku sijaja miaka 10 na nini.
Na safari ya Bukoba Dar ni mbali?
Ni mbali, ni masaa 24.
24.
Yeah. So akaniambia nimekuja kusalimia na nini. Nikamwambia fresh, wewe unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naenda Dar. Unaenda kufanya nini? Naenda kutafuta maisha. Nikamwambia hivyo. Naenda kutafuta maisha? Nikamwambia ndio. Kuna mtu ambaye tayari unafahamiana naye? Nikasema yupo mtu anaitwa Kampista. Lakini sijajua exactly kule itakuwaje. Akamwambia poa, una sehemu ya kufikia na nini? Nikamwambia no, nina hela yangu hapa, nikifika huko nitatafuta room, nitatafuta sehemu ya kuchill and then maisha mengine yataendelea. Akaniambia sawa, nitakusaidia kutafuta chumba na nini kwa sababu mimi ni mwenyeji na nini. Tukaja tukafika Mbezi pale, nikashuka, nililala hoteli, yeye alienda kwao sasa kwa wazazi wake wako Banana kule. Basi mimi nikalala pale Mbezi. Kipindi hicho stendi ilikuwa ni Ubungo, lakini mimi nilishuka Mbezi pale.
Ubungo.
Yeah. So kesho yake nikampigia Kampista, akaniambia njoo East Africa. Kaenda East Africa pale, akatoka, akaanza sasa kunifanyia interview. Unajua. Sasa hapo inabidi nifanye michongo sasa kupata kazi, unajua. Akanifanyia interview akaniambia, "No, una uwezo mkubwa bwana. Una uwezo mkubwa sana. Sema unachotakiwa kufanya hapa ni mimi kukutafutia nafasi ili uingie ndani huko." Nikasema poa. Sasa Kampista ikawa inapita wiki, wiki mbili, kila nikimpigia ananiambia bado nafasi haijapatikana. Wiki tatu, mwezi wa kwanza, wa pili.
Kipindi hicho unaishi hoteli ama?
Nimepata room sasa.
Ah, umeshapata room.
Nimechukua room, nilikuwa nakaa Bunju. Wow, Bunju unapapata vizuri wewe.
Safari ya Bunju. Kipande.
Vijana wanatakiwa kupambana sana maisha.
Ndio, Bunju kipande.
Maisha. Ya, maisha.
Bunju Bagamoyo kabisa ile.
Bunju kabisa pale. Nilikuwa na chill na nini, niko mwenyewe. Maisha yalikuwa ni magumu kwa sababu at that time sikuwa na kazi, afu sikuwa na income yoyote. So nategemea nyumbani wanitumie hela na nini niweze kusurvive na vitu kama hivyo. So nikawa nasikilizia mchongo East Africa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nothing. Kabidi nifunge safari. Ndo nikaenda kukutana na jamaa mmoja anaitwa Goza Chuma. Kaongea na Goza. Goza ndo mtu ambaye alinipatia nafasi East Africa. Kwa kuna show moja inaitwa Kipenga Extra. Ndo nikaanza kuonesha uwezo wangu.
Ndio.
Ya, kaanza kuonesha uwezo wangu. Nikawa nafanya kwa sababu nilikuwa nikifanya mimi najua kesho yangu inanitegemea mimi. Kwa nilikuwa nafanya usiku, kulala kwangu ilikuwa labda masaa 4 3, sababu muda mwingi sana Nilikuwa nachimba vitu sasa. Sasa nilikuwa najua hii ndo career yangu na inatakiwa kunitoa. Na tayari niko kwenye platform kubwa East Africa.
Ndio.
Radio ni platform kubwa inasikika East Africa nzima kabisa. Kwa hiyo nilikaza kweli kweli.
Na muda wote huo haukuwa hata na mwanamke?
Sikuwa na mwanamke kwa sababu mapenzi yalikuwa yashanichanganya. Kipindi cha nyuma yalinichanganya sana sana.
Ukiwa chuo ama?
Olevo.
Ah, ukiwa olevo.
Mimi mahusiano yangu ya kwanza ni